Kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, karibu katika kipindi cha magazeti, siku nzuri ya tarehe 2 mwezi Februari mwaka 2017. Msomaji wako naitwa Golden Lucky. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika gazeti nililonalo, gazeti lako pendwa, gazeti la Amani, ni exclusive: mume wa Kajala atoka jela, ole wenu waliotembea na mkewe matumbo joto waanza kukimbia jiji. Habari picha kuisindikiza habari hii kama inavyoonekana ni Kajala akiwa na mumewe katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine ni Jackie Chuzi apigwa talaka ya tatu, aliyeongoza kidato cha 4 atinga Global ashangaza kwa simulizi yake. Habari hii pia usiikose. Nyingine kubwa na nzuri kwako mfuatiliaji wa magazeti kutoka jumba la habari ni Shinda Nyumba, Jishindie TV, pikipiki pamoja na simu. Ni Mbagala za KM Februari 8 kwa mara ya kwanza kwenye draw ndogo. Usikose kushiriki, endelea kushiriki, kata kuponi mara nyingi zaidi uwezavyo na uitume kupitia mawakala wetu waliopo karibu na wewe au kuileta katika ofisi zetu za Global Publishers. Na nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, Lulu acharukia video chafu, asema unajua yeye amepitia vitu vingi na vikubwa sana katika maisha yake, hivyo dash dash dash. Habari picha ikimuonesha kama anavyoonekana katika ukurasa wa nyuma. Usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Nyingine ni kigogo wa afya amwagia tindikali dogo. Usikose kujua ni kwa sababu gani na ni yapi yaliyotokea mpaka kigogo wa afya akaamua kumwagia tindikali dogo. Familia yaikubali barua ya uchumba wa Wema versus Manara. Habari picha ikimuonesha Manara lakini pia Wema katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Usikose kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini pia nyingine kubwa na nzuri kwako inatoka kwake Mrisho Mpoto ambaye yeye ametaja sababu za wasanii kumkimbia. Usikose kujua kwa nini wasanii wengi wanamkimbia Mrisho Mpoto. Kubwa zaidi na nzuri zaidi ambayo inakurahisishia wewe kuzipata habari kwa wingi zaidi ni kuhusu usikose kutembelea mitandao inayobamba mjini kwa sasa. Kwenye upande wa website bora kabisa inayokuletea story bora na nzuri punde tu zinapotokea ni www.globalpublishers.co.tz. Usikose kuitembelea mara nyingi zaidi uwezavyo ili kupata habari nyingi zaidi. Upande wa YouTube channel ni Global TV Online. Usikose kusubscribe kama bado ulikuwa haujasubscribe. Habari kubwa ambayo nimechagua kukupa kwa siku ya leo mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha magazeti ni kuhusiana na mume wa Kajala kutoka jela, na hii ni exclusive kutokea Dar es Salaam. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho wake. Hatimaye mume wa ndoa wa nyota wa filamu Bongo Kajala Masanja kwa jina Faraji Agustino yuko huru akidunda mtaani baada ya kutoka jela katika magereza ya Keko jijini Dar es Salaam na kusema olewao waliokuwa wakichepuka na mkewe. Gazeti la Amani limenyetishwa ubuyu huo. Kwa mujibu wa chanzo kimoja kutoka karibu na familia ya Faraji, alitoka jela siku 10 zilizopita baada ya kushinda rufaa ya kesi iliyokuwa ikimkabili ya kudaiwa kutakatisha fedha haramu na kuuza nyumba iliyokuwa kwenye zuio. Kikubwa mtaani. Hata hivyo, kutoka jela kwa mwanaume huyo ambaye alikuwa ni mume wa Kajala na ni mume wa Kajala wa ndoa mpaka sasa, ni kuhusiana na wale wote waliokuwa wakichepuka na mkewe. Habari hizi kiundani zaidi zinaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako pendwa la Amani. Nyingine nzuri zaidi ni kuhusiana na Lulu kucharuka, ni kutokea Dar es Salaam. Star wa sinema za Kibongo Elizabeth Michael Lulu amewacharukia watu wanaosema video iliyosambazwa kwenye mitandao ya watu wakivunja amri ya 6 ya Mungu ni yeye kwa upande wa mwanamke. Gazeti la Amani limeongea naye na video hiyo ilishika kasi kwenye mtandao wa kijamii juzi Jumanne, hasa nyakati za jioni, na watu waliokuwa wakiweka maoni yao humo walisema mrembo aliyekuwa akisambaratisha amri ya 6 ya Mungu alikuwa ni Lulu kipindi hicho akiwa mdogo, kwa maana ya mitizamo yao. Lakini pia wengi walisema ni Lulu kwa kumfananisha midomo na mashavu ya duara, huku wengine wakisema hata dimples pia ni Lulu mwenyewe. Hata hivyo, baadhi ya wachangiaji Walipingana na mitazamo hiyo wakisema kuwa sio Lulu ila wamefanana, na wakaweka vigezo mbalimbali kama rangi ya msichana huyo pamoja na kufifia, lakini pia tofauti na Lulu ambaye ni mweupe. Kuna ambao walikuwa katikati wakiwa hawasemi lolote ni Lulu au siye Lulu, lakini pia wengine walisema kama kweli ni Lulu basi star huyo ameingia katika duru lingine la kupoteza sifa katika jamii kwa kukubali kurekodiwa video chafu katika kipindi hiki ambacho utandawazi unashika kasi kila kukicha. Habari hii kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa wa 3. Nyingine tena kwa upendeleo zaidi ni kuhusiana na familia kuikubali barua ya Manara. Hii ni familia ya Wema, ni kutokea Dar es Salaam. Hivi karibuni msemaji wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam Haji Manara alisema anataka kumchumbia Miss Tanzania 2006 Wema Isaac Abraham Sepetu, akijipa matumaini kwamba hawezi kukataliwa. Lakini barua mpya ni kwamba mwanaume mmoja aliyedai ni mjomba wa Wema ameongea na Amani na kusema kuwa anamshangaa Manara. Mjomba huyo alisema kuwa anamshangaa Manara kwa kuwa ni mtu mwenye ufahamu na kwamba kama kweli anataka kumchumbia Wema angeandika barua na kwenda kuipeleka nyumbani kwa mama Wema Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Sisi kama familia hatuwezi kukataa barua ya uchumba, tunaikubali kabisa, lakini sasa kama kweli ana nia hiyo, kwa nini asiandike na kutuletea nyumbani badala ya kusema kwenye vyombo vya habari? Habari hii kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako. Nikiwa nimezimaliza zote nilizozichagua kukupa kwa siku ya leo, sina la ziada, nikutakie wakati mwema, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Golden Luck _GM. Tukutane kwenye Instagram, lakini zaidi at Global TV TZ utatupata kwenye upande wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usiache kutufollow. Nikutakie wakati mwema.